Ilikuwa ni vigumu sana kuweza kumkabidhi mtu mwingine hili jambo kulisimamia kwa sababu aina ya changamoto anayopitia. Kwa hiyo ilibidi tuchukue jukumu hili kumsapoti ili aweze kwenda pale ambapo anahitaji kufika. Sasa mimi nitabezi sana kwenye swala la taasisi, kwa sababu hii taasisi imeanzishwa mahususi kwa ajili ya kufuatilia utetezi na haki na ustawi wa watu ambao wanazaliwa na changamoto ya kutokuwa na ukamilifu wa viungo vya uzazi. Sasa katika hili watu wengi na tuseme picha kubwa ambayo inaonekana kuhusu swala la taasisi, mtu ajua ukiwa taasisi tu basi lazima itakuwa na uwezo labda kutoa msaada wa moja kwa moja, ila kiukweli taasisi mahususi inaanzishwa kwa ajili ya kutengeneza daraja kati ya serikali na wananchi. Sasa serikali haiwezi kuwafikia watu kule chini. Leo toka taasisi ianzishwe, tumekuwa na uwezo wa kupata taarifa za watu moja kwa moja. Mimi ningependa nibezi kwenye yale maswali ambayo wameyauliza watu. Sisi mpaka sasa hivi tunavyozungumza na hapa TBC, tumeshaweza kutengeneza mahusiano mazuri kuanzia hospitali na kwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, watu wanaopitia changamoto hii huduma yao inapatikana hospitali moja tu ambayo ni hospitali ya taifa ya Muhimbili. Pale ninavyoweza kuelezea kuna madaktari bingwa wa mambo ya vichochezi, lakini vile vile ile idara yote ya watoto, akipatikana mtoto ni rahisi sana sisi kwenda pale na kuwaambia kuna jambo fulani. Sasa kwamba sisi tunaweza kumsaidiaje kama mfano mtu amepatikana tatizo? Kwanza, kwa sababu sasa utaratibu wa kihuduma ya kihospitali inatakiwa mtu kwanza apewe rufaa, aende hospitali kituo cha afya, aweze katika tu moja moja huko aje huko, haiwezekani. Inabidi aende kituo cha afya, atapewa rufaa ya kuja Muhimbili. Atakapofika Muhimbili, sitamsaidia kufika wale madaktari bingwa. Maana sio madaktari wote wanaanza kusaidia tatizo. Na madaktari bingwa especially wa vichochezi. Kwa mfano mpaka pale Muhimbili tuna madaktari wako wengi, ila naweza nikawataja wachache. Ukifika pale unaweza kuwaulizia. Kuna Dr. Monica Apollo ambaye ni specialist wa mambo ya uchochezi, bingwa wa mambo ya uchochezi. Lakini kuna Dr. Muze, lakini vile vile kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Zaituni. Yaani hao ukiwafikia au ukifika Muhimbili kuulizia madaktari hao, basi msaada utaupata. Ila kikubwa ambacho tunaweza kuwashauri, mtu akimpata mtoto mwenye changamoto kama, kitu cha kwanza, kwa sababu huduma za matibabu yao zinapitia gharama kubwa sana. Kwa mfano vipimo, na kipimo kimoja cha kufanya tu kwa ajili ya kuwapima hao inaweza ikafika mpaka 600,000 kipimo kimoja.
Kimoja.
Ila ushauri ambao tunawapa mtoto anapozaliwa na changamoto hiyo, kwa sababu si taasisi bado ni changa, ndio kama ina miezi kama sita, yani kama miezi 5 hivi. Sasa ushauri wa kwanza ni kumkatia mtoto bima, na bima ya sasa hivi NHIF nakata kwa 50,400. Ukishamkatia bima, unapofika pale hospitali anaweza akapewa huduma zote bila tatizo. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabla hajafika hospitali, hakikisha umkatia mtoto bima, kwa sababu matibabu haya sio yale matibabu sababu mtu ana dharura, hapana. Yaani matibabu ambayo yanaenda taratibu taratibu na yanachukua muda mrefu, na ndio changamoto ambayo sisi tutamani serikali ijue kwamba watu wanapitia changamoto kiasi gani.
Yanachukua muda.
Yaani hakuna daktari mmoja anaweza akatoa maamuzi juu ya watu ambao wanapitia changamoto hii. Kwa kitu cha kwanza wapate nafasi ya kupata hizo bima, kwa wanapofika hospitali na kwa rahisi zaidi, kwa sababu kwa malipo ya kulipa pesa taslimu hawataweza. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumefuatilia gharama zake kwa haraka haraka, kufuatilia tu vile vipimo peke yake sio chini ya milioni 2. Tunajua tukisema milioni 2 kwa Mtanzania kawaida ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo ili kufanya mambo yasiwe magumu, at least wanakatia bima, ila kufika hospitali inakuwa rahisi sana kupata huduma kulingana na yale changamoto wanayopitia. Lakini jambo lingine ambalo natakiwa wafahamu, mtu anapoenda hospitali asitarajie anapofika tu basi atapewa jibu na huyu itakuwa hivyo au itakuwa vile. Inahitaji kidogo muda mrefu wa kufuatiliaji, lakini uvumilivu, kwa sababu ni tofauti na magonjwa mengine au changamoto nyingine za mtu kuumwa. Unafika hospitali bwana, una malaria na UTI, utapewa dawa utapona. Lakini hili linaweza kuchukua mpaka miaka 10 au 15 ili mtu aweze kupata ufumbuzi wa changamoto anayopitia. Kwa hiyo sisi kama taasisi tuna mawasiliano yetu ambayo sasa ukitutafuta tutaona namna gani ya kukusaidia au kukusupport au kushauri. Kwa sababu sisi tumelink sana sehemu hiyo. Kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa mtu akishapata tatizo ile anamficha mtoto wake nyumbani. Sasa ukishamficha mtoto nyumbani, hiyo imekwisha. Au kuna wengine wakifika hospitali wanakutana na wahudumu wa afya ambao hawana taarifa nzuri kuhusu hili jambo. Kinachotokea, wanapewa taarifa potofu au taarifa ambazo hazina usahihi. Baada ya pale, au wanapewa maneno ambayo ni magumu, wanashindwa kuvumilia, basi hawaendi tena hospitali.
Mtoto anapokuwa mdogo, kwa kumwangalia unaweza kugundua kwa kumwangalia tu.
Kwa kumwangalia kinachotokea pale, anazaliwa kama watoto wengine wanavyozaliwa.
Ila sasa kinachokuwa tofauti ni ile maumbile yake. Maumbile yake hayana mwafaka kusema huyu ni mwanamke au ni mwanaume. Hapo ndo shida inapoanzia. Kwa hiyo sasa ikishafika hatua hiyo, ushauri wa kwanza ambao tunakupa kwanza, uende kituo cha afya kilicho karibu na wewe, ila kituo cha afya unaenda kwa ajili tu ya kupata ile njia referral kwenda Muhimbili.
Referral.
Yaani ukweli ni kwamba hakuna huduma katika vituo vingine. Hilo swala ndivyo tunavyoisimamia mpaka sasa hizi. Hakuna hospitali yoyote Tanzania ambayo inaweza kumsaidia mtu ambaye anapitia changamoto zaidi ya Muhimbili. Kwa sababu hospitali ya Taifa Muhimbili.
Hospitali ya Taifa.
Kwa hiyo hilo swala, mtu akipata changamoto hiyo asihangaike kusema atampeleka siku wapi. Akifika Muhimbili sisi tunajua atakuwa yuko mkono salama. Kwa sababu changamoto inayotokea kuna wengine huku chini anaweza akaenda labda hata akafanyiwa upasuaji.
Aha.
Sikia sasa kitu ambacho kinachoumiza. Kuna mtu aisha kuchukuliwa kwa haraka haraka akasema, ah, huyu ngoja tumfanyie awe mwanamke. Ila baada ya kukua akaonyesha vichochezi kama mwanaume. Mtu kama huyo unamfanyaje?
Changamoto.
Changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunavyowashauri wanapata changamoto hiyo waende hospitali kwanza.
Na ndio maana Baby alisema hapa kwamba ikifika miaka 9 ndo angalau sasa unaweza ukajua kwamba huyu mwelekeo wake upo wapi.
Yeah.
Sasa akiwa mdogo pale, kama utafanya kwa haraka haraka, pengine lolote linaweza likatokea.
Sasa inakuwa sasa maumivu mara mbili. Moja, kwa mfano tulikuwa tuna semina Muhimbili pale, tulikuwa tunaongea na madaktari wanafunzi, na vizuri tulikuwa na wanasheria. Wanasheria waliwashauri kabisa, wakamwambia unapata changamoto kama hiyo, unafanya kazi labda huko Simiyu ndani ndani huko. Unapata changamoto kama hii, cha kwanza umfanyie uchunguzi, lakini sio uchunguzi wa kusema umpasue. Baada ya hapo, kwa kujiridhisha, basi umtengenezee utaratibu afike Muhimbili. Kwa sababu uamuzi wote utakaochukua pale, daktari ana ile miiko ile. Uamuzi mwingine atakaochukua, ukiangalia daktari labda na mzazi, daktari ana elimu na anajua anachokifanya. Sasa mzazi, wazazi wengi tunajua maisha yetu ya Kitanzania yalivyo, wana elimu za kawaida. Kwa hiyo uamuzi unaochukua yule daktari sio uamuzi wa yule mzazi, bali umechukua uamuzi wewe kama mtaalamu. Kwa hiyo baadaye ikija kuonekana yule mtu amepitia changamoto ile afu kashindwa kumsaidia kwa namna ambayo imepaswa, unashtakiwa.
Haya, asante sana. Huyo ni kaka wa Baby anaitwa Voice of Humanity.